Comedian tu hapa nchini Kenya, Ogaobinna, ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu, ambaye pia ni msanii ambaye pia anafanya vizuri zaidi, ambaye pia baada tu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi hapa nchini Kenya Raila Odinga kuweza kufariki, amekuwa tu champions Babu Owino aweze kuminherit kama leader wa chama cha ODM, akisema tu ya kwamba baada ya babu, baba ni babu, kitu ambacho pia inaonekana kimeweza kumweka pabaya baada tu ya kuweza kutoa statement usiku wa leo, akisema tu ya kwamba kuna plans ambazo pia sio nzuri kuhusiana tu na yeye kuweza kufika katika mazishi ya former prime minister hapo kesho, ambayo pia itakuwa inafanyika kule Siaya, kwa sababu inaonekana watu wengi tu zaidi wataweza kufika, na alikuwa na plan ya yeye pia kuweza kufika kule, akisema tu ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wa chama cha ODM ambao pia wako na plan ya kuweza kumfanyia vitu ambavyo pia sio vizuri kabisa, ama kuweza kumharm ama kuweza kumchapa vile ama kuweza kufanya kitu ambacho pia ameweza kutaja kama ni kana kwamba wanataka kuweza kumaliza. Ameweza kuweka statement pale katika social media Ogaobinna, ambaye pia amekuwa tu akitoa maoni mingi tu pale katika mitandao za kijamii, haswa tu baada ya former prime minister kuweza kufariki. Alikuwa tu anatoa maoni yake kuhusiana tuna mtu ambaye pia ataweza kuinherit chama cha ODM, mtu ambaye anaweza kuinherit Raila Odinga, kitu ambacho pia inaona kinaonekana kimeweza kumweka pabaya sana mpaka sasa hivi ameweza kutoa statement na kuweza kusema tu ya kwamba kuna watu ambao pia wameweza kupangwa ili kuweza kumchapa hapo kesho katika burial ya former prime minister Raila Odinga ambaye pia atakuwa anazikwa hapo kesho. Kumbuka tu inakuja siku moja baada ya Babu Owino kuweza kutoa same statement, kuweza kusema tu ya kwamba kulikuwa na plan hivi leo kule Kisumu mambo leo, mahali ambao pia watu walikuwa tu wana view the last time body of former prime minister Raila Odinga. Kulikuwa na plan tu ya kuweza kuvuruga ama kuweza kumwattack Babu Owino. Kumbuka tu ni statement ambayo pia Babu Owino aliweza kutoa the same statement ambayo pia watu wengi tu zaidi waliweza kufuatilia pale katika social media, lakini Babu Owino aliweza kufika kule, lakini hakuwa attacked kabisa. The same statement ambayo pia Ogaobinna tu ameweza kutoa akisema tu ya kwamba kuna plan ya kuweza kumwattack baada tu ya kuweza kupropose leader former leader Babu Owino, I'm sorry, baada tu ya kuweza kupropose kwamba Babu Owino aweze kumreplace Raila, ndio maana tu viongozi wa ODM wameweza kuplan kumwattack, akisema tu ya kwamba tayari ameweza kujua hiyo issue nzima, na akasema tu ya kwamba ataweza kufika na hataogopa kitu chochote. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia pale katika social media katika Udaku 254 na kupatiana story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.